Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2023 2024 ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania ni mchezo ambao utakwenda kuchezwa tarehe 5 ya mwezi wa pili mwaka 2024 majira ya saa 1 usiku katika uwanja wa Azam Complex uliopo Chamazi jijini Dar es Salaam, ambapo mchezo huu utakwenda kumkutanisha bingwa mtetezi wa kombe hili ambaye ni Yanga Sports Club au Young Africans, ambapo watakwenda kucheza dhidi ya Walima Zabibu kutoka mkoani Dodoma, Dodoma Jiji, ambapo mchezo huu utakuwa ni wa kuvutia sana, hususan kwa jinsi ambavyo vilabu hivi vinafanya vizuri katika ligi kuu soka Tanzania bara. Fahamu katika msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, Young Africans wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza idadi ya michezo 12, wameshinda michezo 10, wakitoa sare mchezo mmoja, wakipoteza mchezo mmoja. Young Africans amefunga mabao 31 huku yeye akiruhusu mabao 6, yani ndio klabu ambayo imeruhusu magoli machache kuliko klabu yoyote ile katika ligi kuu soka Tanzania bara. Wana goal difference mabao 25 wakiwa na alama 31 katika nafasi ya pili. Lakini Yanga wanakwenda kukutana na Dodoma Jiji ambao msimu huu inaonekana kufanya vizuri wakiwa katika nafasi ya saba. Dodoma Jiji Football Club wamecheza michezo 13, wakishinda michezo mitano, wakitoa sare michezo mitatu na kupoteza michezo mitano. Dodoma Jiji amefunga mabao 12 na yeye kuruhusu mabao 13, yani goal difference wanadaiwa goli moja, wakiwa na alama 18 katika nafasi ya saba ya msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara kati ya vilabu 16 ambavyo vinashiriki ligi hii msimu huu. E bwana, kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club unaamini Yanga Sports Club atakwenda kupata ushindi mbele ya Dodoma Jiji, bonyeza like katika video yetu, alafu tuambie eneo la comment, wewe unaitakia klabu ya soka ya Yanga ushindi wa goli ngapi mbele ya Dodoma Jiji? Tuambie eneo la comment na sisi tutakwenda kuyasoma maoni yetu. Fahamu historia inaonyesha Dodoma Jiji na Yanga Sports Club wamekutana mara sita katika misimu tofauti tofauti. Katika mara sita hizi Young Africans ameshinda mara tano, Dodoma Jiji hajawahi kumfunga Yanga, huku sare ukiwa ni mchezo mmoja. Kwa hiyo tunaona mpaka sasa historia inaonyesha kwamba Yanga ni ndio klabu ambayo inaongoza kushinda wanapokutana na Dodoma Jiji. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya Dodoma Jiji, kupitia kocha mkuu wa kikosi cha Yanga Miguel Gamondi ameweza kufanya mabadiliko ya kikosi chake cha kwanza ambacho kitakwenda kuanza kutoka kwa kile ambacho kimetoka kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Kagera Sugar. Sasa kwa upande wa mfumo ambao atakwenda kutumia ni mfumo wa 4-2-3-1. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kuanza ni golikipa Metacha Mnata. Sote tunamfahamu golikipa huyu ni miongoni mwa magolikipa wenye ubora wa hali ya juu. Fullback namba 2 atakwenda kuanza Yao Attohoula Kouassi, huku namba 3 akienda kuanza waziri wa maji Joyce Lomalisa Mutambala. Namba 4 atakwenda kuanza Gift Fred, huku namba 5 ni Dickson Job the Shark. Lakini kwa upande wa kiungo namba 6 atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho, huku namba 8 wake, yani box to box midfielder, atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Mudathir Yahya Abbas. Lakini viungo wake watatu wa juu kwenye eneo la winga wa kushoto atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Maxi Nzengeli Mpia, mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kucheza winga ya kushoto, yani namba 11. Eneo la kiungo namba 10 atakwenda kuanza profesa mwenyewe Pacome Zouzoua, huku winga namba 7 akienda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Faridi Musa Maliki Shah, na mshambuliaji ambaye atakwenda kuanza katika mchezo huu ni Kennedy Musonda, yani namba 9 atasimama mwamba mwenyewe Kennedy Musonda. Hicho ndicho kikosi cha wananchi kikiwa na mfumo wa 4231 ambapo Yanga wanakwenda kumenyana dhidi ya Dodoma Jiji. Tuambie neno la comment kwa kikosi hiki, unaiona Young Africa ikishinda goli ngapi? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.